Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwa sababu mmemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa zile fedha, na kama unavyojua serikali ya awamu ya tano ni serikali ya kuahidi na kutekeleza. Kwa hiyo aliahidi pale pale na fedha imetoka, fedha ipo, wala haiwezi kupigwa na mtu yoyote. Sisi kama wizara ambacho tulifanya, tuliwaita marais wa mashirikisho yote akiwepo Adrian. Ameshakuja Dodoma, tumefanya kikao pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu mara mbili. Tuliwaita mara ya kwanza hapa Dar es Salaam, tukakaa tukajadili kwamba jamani, hizi fedha zipo na sisi kama serikali hizi fedha sio za kwetu. Sisi kama serikali tunao mfuko wetu wa utamaduni ambao huwa hauhusiani na nyinyi. Hizi fedha Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili yenu, sasa tunaendaje? Watu waambie kwamba wao wamejipangeje, kwa sababu ukiangalia kwamba zile fedha milioni 100 ni ndogo, si ndio jamani? Yaani tukisema kwamba tuanze kuwagawia hapa haiwezi kusaidia, lakini ikifanyiwa kwa kitu cha pamoja ambayo itamnufaisha kila msanii. Na Waziri Mkuu akasisitiza kwamba tunapozungumzia wasanii, jamani, si wasanii wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna ile notion kwamba tukisema wasanii ni wa Dar es Salaam, yaani wanufaisha wasanii nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwa sababu mmemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa zile fedha, na kama unavyojua serikali ya awamu ya tano ni serikali ya kuahidi na kutekeleza. Kwa hiyo aliahidi pale pale na fedha imetoka, fedha ipo, wala haiwezi kupigwa na mtu yoyote. Sisi kama wizara ambacho tulifanya, tuliwaita marais wa mashirikisho yote akiwepo Adrian. Ameshakuja Dodoma, tumefanya kikao pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu mara mbili. Tuliwaita mara ya kwanza hapa Dar es Salaam, tukakaa tukajadili kwamba jamani, hizi fedha zipo na sisi kama serikali hizi fedha sio za kwetu. Sisi kama serikali tunao mfuko wetu wa utamaduni ambao huwa hauhusiani na nyinyi. Hizi fedha Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili yenu, sasa tunaendaje? Watu waambie kwamba wao wamejipangeje, kwa sababu ukiangalia kwamba zile fedha milioni 100 ni ndogo, si ndio jamani? Yaani tukisema kwamba tuanze kuwagawia hapa haiwezi kusaidia, lakini ikifanyiwa kwa kitu cha pamoja ambayo itamnufaisha kila msanii. Na Waziri Mkuu akasisitiza kwamba tunapozungumzia wasanii, jamani, si wasanii wa Dar es Salaam, kwa sababu kuna ile notion kwamba tukisema wasanii ni wa Dar es Salaam, yaani wanufaisha wasanii nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani.